Ebana, dili la Clement Mzize ndio talk of the town. Kila mmoja anazungumza kumhusu yeye, kukiwa kuna hisia mchanganyiko. Wapo ambao wanadhani Young Africans anafanya vibaya kumzuia mchezaji asiuzwe, na wapo ambao wanadhani inabidi auzwe mchezaji huyu kwa ajili ya Young Africans, I mean kwa ajili ya maisha yake, lakini pia kupata mshahara ambao ni mzuri. Kutoka kwa Asbet Rafael anasema muda wote kuanzia sasa klabu ya Esperance Sportive de Tunis ya Tunisia itatuma ofa ya kumpata mchezaji Clement Mzize ambaye ana umri wa miaka 21. Anasema Yanga wamekataa ofa ya US dola 600,000 ya Al Masry, wao wako tayari kupokea US dola 800,000 hadi 900,000 kwa ajili ya kumsajili huyu mchezaji. Na hapa anazungumzia masuala ya dolari dolari tu, inawezekana unielewi ninavyosema dola 900,000, dola 800,000 ninamaanisha pesa nyingi kwa kiasi gani. Naomba nikwambie kwamba dola 900,000 ukileta kwenye pesa ya kibongo hapa tunazungumzia bilioni 2 milioni 236 laki 5. Hii ndio thamani ya US dola 900,000. Kumbuka huyu ni mchezaji ambaye watu wengi wamemtabiria kwamba huu msimu ataondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, ijapokuwa mpaka sasa hivi uwezekano wa mchezaji huyu kuondoka ni mdogo, kwa sababu Young Africans wameseti standard zao kwamba kama unataka tumuuze mchezaji lazima ufike kwenye level hizi, na kama hujafika kwenye hizi level usiongee na sisi, fikia level fulani alafu sisi tuzungumze biashara. By the way, kukataa dola 900,000 kwangu mimi sioni kama ni kesi, na tunahitaji kuwaona wachezaji wetu wazawa wakiuzwa kwa bei ya hali ya juu sana. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Let me know katika comment unasemaje katika hili, and bye bye.